Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima siwe.
Ah, niko poa.
Karibu.
Ah, asante. Vipi bosi wako nimemkuta?
Kaka Medi ametoka tangu asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi. Kwa kifupi haukumkuta.
Na hakuna maagizo yoyote aliyokuachia?
Maagizo? Hapana, sijachua maagizo yoyote kakaangu. Kwani kuna kitu alikwambia uje kwangu kuchukua?
Hasa unakuwa ni uswahili, kwa sababu mimi naye tumefanya biashara na tumekubaliana ikifika mishale ya saa 6 saa 7 nije ofisini kwake nitakukuta wewe na kuachia maagizo yote. Hasa unavyoniambia hakuna maagizo, hii ina maana gani sasa? Huku ni kuzungushana pasipo maana yoyote.
Itakuwa tu ameghafilika kakaangu. Si unajua sasa hivi watu mambo mengi, najua kali hili. Itakuwa labda amesahau.
Anyway, naomba simu yako nimpigie.
Ah.
Umesema nani?
Ah, nimemsave kaka Medi.
Ah, kaka Medi eh? Ah, okay, hapa nimepata. Haya ni haya mambo yanahitaji uaminifu sana, mambo ya biashara. Eh, halo. Eh, vipi ndugu yangu? Ah, umenikumbuka, umenipata eh? Nimefika ofisini kwako hapa, lakini naona makubaliano tuliowekeana mimi na wewe yameenda tofauti. Kwa sababu umeniambia nikija nakuta maagizo kila kitu umeweka sawa, lakini nakuja hapa mdogo wako nilomkuta hapa ananiambia hakuna maagizo. Sasa sijaelewa ina maana gani? Ah. Basi haina tatizo. Unajua si binadamu kuna kujisahau bwana. Ah, haina shida, haina shida. Mimi na wewe tena. Halo hatuzuriani, mimi ndio tunafahamiana kwa muda mrefu. Nadhani unanifahamu kaka. Aya, uko kwenye kelele? Basi sawa, anyway, haina shida. Mimi namrejeshea simu, utamtumia meseji, afu tuta clear. Haina noma, si unaona yenyewe nimetumia simu yake. Haya, poa. Kwa hiyo kasema atakutumia meseji hapo, maagizo yote atakupa.
Ah, sawa basi ngoja nisubiri. Na naona hiyo na ameshatuma. Jamani. Kaka Medi naye jamani. Ameniambia kuna hela nikupe. Ila hiyo hela yenyewe nikiangalia hapa nahisi haitoshi. Sasa sijaelewa, sijui nikupe hivyo hivyo.
Kuna bei gani hapo?
Hapa ipo 400,000.
Ah, sasa 400,000 ni pesa ndogo.
Hapo kuna 10,000.
400,000 hiyo ni pesa ndogo sana sana, kwa sababu haijafika hata nusu ya pesa mimi nayomdai. Namdai zaidi ya milioni 3 na 1,300,000. Sasa 400,000 hiyo kitu gani? Alafu usichokijua mimi na biashara zangu. Yaani hapa sasa hivi ninapotoka mida ya saa 9 inabidi niwahi wapi? Bandarini, kuna mzigo nikaupokee.
Sawa. Hapa ameniambia nikuongezee kuna pesa alafu akija mimi atanipa. Kwa hiyo nitakupa 700,000. Maana kuna pesa hapa ilitakiwa nilipe ya kodi. Kwa hiyo inabidi nikuongezee wewe nikupe. Kwa hiyo nitakupa 300,000 na ile lingine itakuwa 700,000.
Oh, jumla hapo itakuwa kama 700,000.
Eh.
Sema bado ni pesa ndogo sana, hii ni nalia, yaani haitonisaidia. Sawa, anyway. Wewe nipe, alafu itakapofika mida ya saa 9 saa 10 nadhani atakuwa karudi.
Sawa, ngoja nikupe.
Eh,
Ngoja nikumalizie maana ndo kiasi kilichokuwepo hapa.
na mimi nitarejea hiyo mida kwa ajili ya kuchukua hiyo pesa iliyobaki. Mimi inabidi nikafanye kazi zangu kwa mida hii bwana. Unajua si watu wa business inabidi inakuwa unabidi yaani uwe mwaminifu sana.
Usijali kakaangu, ngoja nikupatie.
Yaani hata wewe ambao unaachwa hapa ofisini hapa, jaribu sana kuwa mwaminifu na wateja wako.
Ah, usijali ndugu yangu, itakuwa alijisahau tu. Ah, hizi hapa. Hesabu zimetimia?
Si Una uhakika lakini zimetimia?
Ah, jamani, sasa mimi nadhani nitakupa hela nusu. Zimetimia.
Ah, basi sawa, haina shida. Unajua bana, hii ofisi ya kwetu, yaani hapa kama nyumbani.
Masaa 24. Karibu.
Ah, asante.
Haya.
Baadaye basi mimi nitarudi.
Wanangu, leo nina vibe kinyama yani mwanangu. Oya, baada ya kupiga huo mshindo wa jana. Ah! Wanangu, kama vipi leo? Twendeni sehemu kwanza tukatulie, tukapige bia, tukale kuku na chumba kama wote. Au mnasemaje wanangu?
Unajua wanangu, msione mimi nacheka mkaona nacheka kwa mazuri. Unajua mshindo wa 900,000 ni pesa ndogo sana, lakini yeye mnachukulia ni pesa nyingi kwa sababu maisha yenu yote yeye mnawaza kuenjoy tu. Yaani mnawaza starehe tu. Hamjawahi kuwaza maendeleo. Oa wanangu, kazi tunazozifanya hizi ni haramu. Mlishie kufikiria kesho yetu inakuwaje? Mlishie kufikiria baada ya hapa inakuwaje? Miaka yote mwanangu, sisi tunalala kwenye godoro tu. Hakuna hata mmoja kati yenu aloishawaza hata labda tununue kitanda, tufanye kitu chochote.
Unaona mchafu, mimi nakukubali sana. Wewe una mipango ya kazi, lakini ndugu zetu wana mipango ya starehe tu. Yaani starehe tu. Sasa sikizeni niwape mchongo. Kuna mshikaji mmoja mimi namjua. Huyo jamaa huyo anatoa dawa. Yaani hiyo dawa habi mwanangu, hata wewe ukipewa sasa hivi. Yaani mtu anakupa hela mwenyewe. Haina haja kuhangaika kuchosha akili.
Oya mwanangu, tukifeli.
We chizi, wewe kidume unawazaje kufeli? Kidume ukifeli kwenye mission jiue. Unazungumzia kufeli, watu ondoke tukafanye mission nini? Tuondoke, watu usiwaze kufa unawaza kufeli.
Kwa watu feli, au vipi?
Kidume ukifeli jiue.
Tunajitoa kwenye liswala sote na baadaye tunakuja kubadilikiana.
Mume wangu. Nini shida? Mume wangu. Shida nini? Yaani umetoka na huko hata salamu, ujumbe wako nimeishije? Unaingia ndani na kuta unanyamazia, shida nini?
Nisikize wife. Kuna watu naona wananipanda kichwani. Sasa basi, nadhani hawajanijua nilivyo. Na safari hii wameingia mtumbwi wa kibwengo. Mimi wa kuibiwa? Watu wanataka kunirudisha mimi enzi zangu za zamani. Mimi wa kuibiwa? I say.
Sawa mume wangu, lakini usifike huko. Kuwa mpole mume wangu, punguza hasira.
Hasira.
Na basi wote mume wangu. Usifanye hivyo mume wangu.
Nisikilize.
Hapana, usifanye hivyo. Punguza hasira mume wangu.
Shut up.
Mume wangu usifanye hivyo.
Nitakushoot. Kaa chini, kaa chini. Wewe.
Oya babu, vipi baba?
Kama kawa.
Kama gaa mwana.
Sawa. Kwanza nashukuru kwa kuta wote. Nadhani Kifodongo na Mr. Bobo nafahamu. Nikija maskani basi jua kuna shida. Kabisa. Si nimeeleweka hapo?
Eleweka baba.
Sawa. Sasa kuna watoto wameingia mtumbwi wa kibwengo. Si umeelewa?
Wewe bado mdogo.
Kuna dogo amekuja dukani kwangu. Kamkuta mdogo wangu. Kamtapeli pesa.
Ila stili aliyotumia kiukweli hata mimi mwenyewe imenishangaza. Na ndo maana nikaona nije kwenu tena, hususan wewe Kifodongo. Maana nishafanya kazi na wewe na ushanisaidia vitu vingi sana kipindi hicho. Sijui nimeeleweka?
Nakupata askari wangu.
Okay, sasa basi. Yule mtoto amemtapeli mdogo wangu kwa kutumia njia ya simu. Si kafanya fanya vipi sijui. Lakini kamwibia mdogo wangu kwa kutumia njia ya simu. Nikapiga hesabu zangu. Hapa nikimpata Kifodongo na kundi lake atanisaidia. Unanisikia wewe Bobo?
Nakusikia.
Ndio maana nimekuja kwenu.
Yaani mwanangu, nimekaa hapa nimechekecha hapa au sio bwana, nimesikiliza sana pointi zako yani askari wangu. Sijui unanielewa? Nimefanya hapa calculation zangu hapa na maelezo yako yote yani. Sawa. Ingekuwa au sio bwana, mtoto akaja dirishani kwako amechana X, sawa, amechana triangle, wenyewe wanasema pembe tatu, sawa, amechana mstatili kidogo, hapo kungekuwa kuna walakini kidogo. Lakini kwa huyo mtoto ambao ulionielekeza amekuja ofisini kwako na amefanya uhalifu wa aina hiyo, huyo moja kwa moja babu ni Changila.
Okay.
Baba.
Okay.
Mimi mwenyewe kama nishakupata hapo. Sawa. Mimi nilikuwa na mwisi huyo huyo.
Lazima unaelewa kwa sababu gani Changila ndo mwenye michezo.
Yule dogo yule.
Dogo janja huyo kapita hapa katoa hai hapa kapita hapa faster faster.
Ah, dogo na mambo ya ajabu sana yule.
Babu, huyo moja kwa moja ni Changila. Sawa, babu, huyo mtoto katoka maskani dakika hizi tatu, katoka hapa hapa. Sema sasa hapo unajua changamoto ipo vipi? Yule mtoto babu kachanjwa chale mwili mzima. Ana chale nuksi kishenzi yani. Yaani hivi tunavyomzungumzia hivi unaweza ukasikia kwamba huko chale zake zishamtekenya huko. Sijui unanielewa? Ila sasa nikupe ushauri mmoja. Sawa, yule mtoto kuna sehemu hiyo. Yaani hiyo sehemu hiyo hata kama kachanjwa chale, yani hata kama kapigwa miti kiasi gani, hiyo lazima hiyo sehemu tumkute.
Okay.
Huyo mtoto ana itikadi fulani hivi za kwenda kununua wale madada poa wanaojiuza, sijui unanielewa mwanangu?
Okay.
Na huo ndo ugonjwa wake. Sawa? Yaani pande hizo wewe mwanangu araundi saa 1 saa 2 nitembelee.
Pale lazima tumpate.
Sijui unanielewa? Nitembelee, lazima tutamtimbia na tutamkamata hapo.
Acha mimi niende. Sasa ila nitarudi baada ya hiyo saa 1.
Mtoto ameniona.
Pole ifi yangu.
Asante wifi, nishapoa.
Maana kakako jana karudi, alirudi na hasira. Yaani nakwambia amenikuta pale, hata salamu. Yaani katoka na huko mbio ndani. Ametoka na huko ndani, amerudi na bastola. Na hivi ninavyokuambia kakaako, ninavyomjua mimi akili yake, lazima atasababisha shida. Na lazima ataua mtu kwa ninavyomjua kakaako.
Ile tuliokuwepo nayo tatizo. Naenda nasababisha tatizo lingine. Tuombe tu Mungu wifi yangu.
Hii ni mitihani tu iliyotokea hapa. Cha msingi tu ni kumwomba Mungu tupate mtaji mwingine, maisha mengine yaendelee.
Najiona mkosaji na nimemfelisha pakubwa sana kakaangu. Leo inaniuma, naumia wifi.
Jinsi ninavyokuona uko sawa. Kwa hiyo mimi nakuomba shinda nyumbani, mimi niende dukani.
Okay, sawa, asante. Basi ngoja kwanza mimi nikapumzike maana najihisi kama nimeenda.
Sawa. Ila punguza mawazo rafiki yangu.
Okay. Bye.
Haya, usiwaze.
Okay, mami.
Ah. Mtihani.
Kwani mshikaji yuko wapi?
Nani?
Alfa.
Alfa hata mimi nimeamka asubuhi sijamkuta.
Da, sema mimi sipendi mwanangu. Yaani mshikaji hivi anavyofanya. Mimi sipendi, yani na mind kweli. Mama mwisho wa siku analala kama hivyo nje, hatoi taarifa. Mwisho wa siku naweza nikamkuta tatizo afu si hatujui.
Nasemaga sisi ni wazee wa starehe. Aya, na yeye ni mzee wa nini sasa?
Unajua mambo mengine sio kucombine kama hivi. Hii inaweza ikawa ni tatizo, lakini kila kitu unataka kubishana.
Ila mwanangu, vipi lakini ile dawa alikuachia?
Dawa kaniachia.
Sasa kama dawa ipo tunawaza nini tena? Wewe kitu cha msingi ninachoona hapo, kama vipi tuingieni mzigoni.
Basi fresh. Jiandae tuondoke.
Tuko tayari.